Gilly Bonny Online TV.
Karibu katika kipindi cha TANROADS mkoa kwa mkoa kinachohusu ujenzi wa barabara, madaraja na viwanja vya ndege. Leo tuna kipindi maalum ambacho kinahusu utekelezaji wa baadhi ya miradi ya barabara kupitia utaratibu wa ubia baina ya sekta ya umma na sekta binafsi, kwa Kiingereza Public Private Partnership, kwa ufupi PPP. Na tuko na Engineer Harold Kitainda ambaye ni meneja wa Public Private Partnership TANROADS. Atatueleza Public Private Partnership katika sekta ya ujenzi ni kitu gani. Karibu Engineer Harold Kitainda, utueleze kwanza kazi yako wewe ni nini, uko wapi na PPP ni kitu gani? Asante.
Ndugu watazamaji wa kipindi hichi, kwa majina kama nilivyotambulishwa, jina langu ni Engineer Kitainda Harold Michael. Mimi ni manager wa miradi ya PPP, yani Public Private Partnership Projects, pamoja na EPC plus Financing, yani Engineering, Procurement and Construction plus Financing. Ningependa kidogo kutoa utangulizi wa kazi ambazo zinafanyika hapa TANROADS, ikijumuisha na hiyo miradi ya PPP na EPC plus Financing. Kwa jumla, TANROADS inasimamia ujenzi na matengenezo ya barabara zenye jumla ya urefu wa kilomita 36,26 hivi, na kati ya hizo kilomita takribani 9,000.25 ni zimejengwa kwa kiwango cha lami, na hizo ni barabara ni kati ya network ya barabara ya TANROADS yenye kilomita 12,215, na sehemu hiyo nyingine kilomita 24,000 ni barabara za rural roads ambazo takriban kilomita 3,500 hizo zimejengwa kwa kiwango cha lami. Kati ya kilomita hizo 36,000 na ushe ni asilimia 33 tu ambazo zimejengwa kwa kiwango cha lami, na maana karibu asilimia 64 ya barabara zetu tunazosimamia kwa TANROADS tu bado hazijajengwa na hizi kwa kiwango cha lami, na barabara hizi ni muhimu sana katika kuunganisha uchumi wa taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo mtaona serikali kwa upande tu wa TANROADS bado kuna mzigo mkubwa sana wa kukamilisha majukumu yake ya kutengeneza miundombinu ya barabara kwa ajili ya kuunganisha uchumi wa taifa letu.
Engineer Kitainda, unaweza kutueleza utekelezaji wa barabara kupitia Public Private Partnership ukoje?
Dhana ya PPP hasa ni pale sekta ya umma inaposhirikisha sekta binafsi kwa mkataba maalum kutekeleza majukumu yake ambayo kwa anataka kutekelezwa bila kunyang'anya hiyo sekta ya umma hayo majukumu yake. Katika hili huwa kuna kuwepo na mikataba ya muda mrefu tunaita concession agreement, ambapo wawekezaji kutoka sekta za umma wanakuja na mitaji yao, wanakuja na wafadhili wao, alafu wanakuwa na utaalamu, ujuzi, na kuna aina mbili za tenda hizi za PPP. Kuna moja ni solicited tender ambazo sisi tunaibua wenyewe, tunazianzisha wenyewe, na kuna zile unsolicited tender ambazo sekta za umma huwa wanaibua wenyewe. Sasa nitaongelea kwanza kwa solicited tenders. Kwa solicited tenders wanaweza wakaja sasa, tunapokuwa tuna miradi hii ambayo tunaona inaweza ikatekelezwa kwa njia ya PPP, wanakuja tunatangaza tangazo inaitwa RFQ, request for qualification, alafu na wenyewe wana express interest. Baadaye tunatengeneza listi ndogo ya wale ambao tutawashindanisha.
Tutawapatia kitu kinaitwa RFP, Request for Proposals. Hiyo ni makabrasha ya kushindania ambayo watatuletea sasa, tunaita technical proposal na financial proposal, na maana utaalamu wao na ujuzi katika kutekeleza ule mradi tuliougua sisi, alafu na gharama zake ambazo zitahusiana. Baadaye tunafanya tathmini na kuangalia ni mwekezaji yupi atatupatia mradi mzuri zaidi kwa faida kubwa zaidi. Tunatathmini vitu vya namna hiyo, baadaye tunaingia na yeye mkataba wa muda mrefu ambao tunaita ni concession agreement. Mara nyingi kwa miradi yetu mikubwa hii ya barabara unaweza kukuta inaenda hata miaka 30, 35. Mingine miradi midogo labda unaweza kwenda kwenye miaka 20. Katika hili tofauti kati ya utekelezaji wa mradi kwa njia ya PPP na hii conventional procurement hiyo tuliozoea ya kawaida ni kwamba katika utekelezaji wa miradi ya PPP kuna viashiria vya hatari vingi ambavyo vinabebwa na wawekezaji, kuanzia hatari za kifedha, kuanzia hatari za ujenzi, hatari za usanifu. Hivi vyote hizi viashiria ni vingi sana ambavyo huwa vinabebwa na hawa wawekezaji. Kwa hiyo hata wakati wa utekelezaji unakuta hawa sasa wawekezaji wao wanakuwa wanasimamia kuhakikisha kwamba mradi unatekelezwa kwa ubora unayotakiwa, hata wakati wa kudesign, kusanifu. Kwa hiyo wajua kwa usanifu unafanyika kwa kina na kiwango ambacho hakitawatia hasara. Kwa hiyo wao wenyewe wanakuwa motivated kuhakikisha kwamba wanatengeneza mradi mzuri utakayedumu kwa muda mrefu, kwa sababu kwenye concession period bado tena kuna vitu tunaita performance indicators ya hiyo miradi. Lazima ule mradi ufanye kazi kama ilivyokusudiwa. Kama tumesema design speed itakuwa ni kilomita 120, na maana wakati wa operation, nilisahau kuongelea jambo jingine, na maana huyu anakuwa na majukumu yake kuanzia design, wakati wa construction, alafu vile vile operation and maintenance. Kwa hiyo hichi kipindi chote kinaitwa ni kipindi cha concession period. Na baada ya hapo huwa wanakabidhi hiyo miradi baada ya hiyo concession period kuisha. Sasa wakati wote wa concession period, zile performance indicator mojawapo ni kwamba kama ni speed 120, tahakikisha wakati wote magari yanaweza kwenda kwa speed ya 120, hapata kuwepo labda na misongamano. Kama ajali imetokea, ambacho is unlikely, ajali huwa hazitokei kutokana na ubora wa mradi. Miradi hii inazingatia vile vile ni ajali, kupunguza ajali barabarani au kuondoa kabisa. Kwa hiyo in case imetokea kwa bahati mbaya, ajali imetokea, labda anapewa labda dakika 20 au ameshaondoa gari ambayo yamekwama. Kama kuna barabara labda pothole imetokea, anaambiwa labda katika dakika 30 au amekwishaziba. Hizi ni vitu vingine vinaitwa ni kwa ajili ya performance indicators. Utendaji kazi wa mradi kwa ujumla na system yake. Huu mradi utakuwa na miradi ya namna hii ya PPP, unakuta ina ubora wa hali ya juu kiasi kwamba hata magari yanaposafiri unayaona kwamba nani dereva gani amefanya kosa mahala gani na vipi watu wafanye ili kuzuia ajali isitokee. Kwa hiyo ina ubora wa hali ya juu kutokana na innovations wanazokuwa nao hawa wawekezaji, na kwamba wanataka miradi iwe na ubora, wasipate hasara wakati wa utekelezaji. Hizo tunaita output specifications, lazima wazifikie zile wanazotaka kwa kipindi chote cha concession, kipindi chote cha mkataba ambayo mkataba unaanzia kwenye kujenga mpaka kuoperate na kumaintain mpaka kurudisha huo mkataba. Na mwekezaji sasa yeye atakuwa anapata mapato yake kwa kulipisha watumiaji wa barabara. Magari yanapopita wanachaji, na inategemeana aina ya gari. Kwa hiyo gari ndogo na bei yake, gari kubwa na bei yake, kila kiwango cha gari kinakuwa na bei yake na kinakuwa charged kwa umbali ambayo itaenda. Kwa hiyo ule umbali ambayo utatumia ile barabara vile vile hiyo huo ndio unakuwa charged. Kwa mfano hivi sasa tumeanza utekelezaji wa mradi wa expressway kuanzia Kibaha kwenda Morogoro kwa njia ya PPP.
Katika hiyo barabara tunajua kwamba ni ya muhimu sana kukuza uchumi wa nchi kwa sababu inaunganisha bandari ya Dar es Salaam na nchi jirani za Kongo, Rwanda, Burundi, Zaire, hata Uganda unaweza ukapita huko Malawi, Congo DRC. Kwa hiyo hizi nchi zote kama barabara zetu zitakuwa na ubora wa kiwango cha juu, ina maana tutazi encourage kutumia bandari ya Dar es Salaam. Ina maana mapato ya bandari ya Dar es Salaam yataongezeka. Sasa ukiona kwa mfano huo mradi ni wa muhimu sana, lakini hatuna fedha za kuboresha mradi huo kwa wakati. Kwa kutenga fedha ya ndani, unaweza ukawashirikisha wabia wa sekta binafsi na wewe ukachangia kidogo kuhakikisha kwamba mradi unatekelezeka. Kwa hiyo baada ya hizi sheria zinasema baada ya ile concession period, mkataba wa ubia kuisha, inabidi hao wawekezaji waurudishe mradi serikalini kwa ubora wa hali ya juu ambao umekubalika kimkataba. Hizo sheria ziliandaliwa kwa mara ya kwanza mwaka 2010, ambapo ilitungwa sheria ya PPP sura 103, na mwaka 2014 ilifanyiwa mabadiliko, marekebisho, na marekebisho mengine yakafuata mwaka 2018. Pamoja na hayo, kanuni za sheria ziliundwa mwaka 2015 na baadaye zilifutwa kwa kupitia kanuni zilizoidhinishwa mwaka 2020 ambazo tunazo hivi sasa. Hata hivi sasa bado tunaendelea na maboresho ya sheria pamoja na kanuni zake. Tunaendelea ili kuhakikisha kwamba tunakuwa tuna urahisi wa kutekeleza hii miradi ya PPP, tunalinda zaidi maslahi ya nchi yetu na uharaka wa kutekeleza hiyo miradi. Kwa hiyo haya ni mambo tu ambayo nataka kusema kwamba serikali ilianza maandalizi muda mrefu, na hapa tulipofikia tuna uwezo sasa wa kuweza kupata miradi kwa kushirikisha sekta za umma na miradi ambayo inalinda maslahi mapana ya taifa letu.
Asante engineer. Umetueleza umuhimu wa serikali kuamua kufanya baadhi ya miradi kwa njia ya PPP, na umetueleza tunaanza utekelezaji wa miradi ya PPP katika barabara ya Kibaha Chalinze Morogoro Expressway yenye kilomita 205, na umetutoa shaka kwamba sheria inalinda maslahi mapana ya taifa katika miradi ya Public Private Partnership. Sasa labda utueleze TANROADS imejipanga vipi kutekeleza miradi hii? Mko tayari kwenye utekelezaji wa miradi hii?
Na asante sana kwa swali hilo, lakini kabla ya yote ningeenda kuambia kwa nini tumeanza kutekeleza mradi wa Kibaha kwenda Morogoro.
Ndio.
Kama nilivyotangulia kusema, mradi wa Kibaha mpaka Morogoro sasa hivi ukienda ukipita utakuta una changamoto kubwa sana. Serikali imefanya jitihada kubwa. Zamani palikuwepo na changamoto ya msongamano wa magari kuanzia Ubungo kwenda mpaka Kibaha. Kwa hiyo wakazi waliokuwa wakiishi Kibaha wanakuja kufanya kazi City Center. Wengine walikuwa wanaamka hata saa 9 za usiku ili wawahi kazini, na wanaporudi wanafika labda saa 3, saa 4, wamechoka. Kwa hiyo ukiangalia utendaji wao wa kazi unaweza ukaathiriwa kutokana tu na hizo movement. Vile vile hata huduma za kijamii, kama kuna mgonjwa anatakiwa kuwaishwa hospitali, kutokana na kucheleweshwa anaweza akafia njiani, vitu kama hivyo. Misongamano ilikuwepo ya namna hiyo imeathiri hata wanafunzi kuchelewa labda kufika shuleni na kurudi, badala ya kuwa na muda wa kupumzika na kujisomea vizuri, unakuta sasa wanapata athari za namna hiyo nyingi sana, hasa za kiuchumi na kijamii zinasababishwa na misongamano. Lakini serikali imejitahidi, imepanua barabara kuanzia Ubungo mpaka Kibaha sasa hivi. Kwa hiyo kutoka Ubungo mpaka Kibaha kwa kweli ni muda mfupi sana, unaweza ukatumia hata nusu saa, unaweza ukatumia kwenda mpaka Kibaha, ambapo zamani ungeweza kutumia masaa mawili, sasa hivi unaweza ukasafiri kwa nusu saa. Sasa magari yameenda haraka, yamefika sasa mahala ambapo barabara ni finyu. Wanasayansi au mainjinia wanaelewa unapoweka force Kwenye eneo fulani umeweka mzigo force, unapata kitu kinaitwa pressure au wengine wanaita stress. Lakini ukaichukua hiyo force hiyo hiyo ukaweka kwenye eneo ambalo ni dogo, na maana pressure itakuwa ni kubwa zaidi. Barabara ni pana, magari sasa yanaenda kwa kasi, kwa haraka, yanafika nakuta eneo dogo, magari, na maana msongamano unakuwa ni mkubwa zaidi. Sasa huo ndio unaathiri zaidi, drivers wanakuwa nervous, wanayefahamu mambo ya law of continuation kwenye mambo ya road safety wanaelewa. Dereva mara nyingi wakikuta mambo hayaendi, barabara haiendi, wanakuwa nervous, wanaanza kutafuta njia mbadala kuharakisha kufika maeneo wanayokwenda, wanajua kwamba hapa hapa pitiki moja kwa moja. As a result ajali vile vile zinatokea na mambo mengine, na kero na msongamano unaweza ukaongezeka zaidi, waka prolong ule msongamano na wakaongeza tatizo likawa kubwa. Sasa kuanzia sehemu ya Kibaha kwenda mpaka Chalinze sasa hivi msongamano umeongezeka sana, kuanzia hapa Kibaha kwenda Ubungo, hiyo sasa hivi watu wanapita vizuri tu. Sasa huo msongamano kutoka Kibaha kwenda Chalinze na kutoka Chalinze kwenda Morogoro umekuwa ukileta kero sana kwa watumiaji wa barabara hiyo. Ukipita kila siku utakuta ni maajali tu, magari ya mizigo ya watu yameanguka, wamepoteza mali zao, ndio wamepoteza maisha. Siku nyingine nafikiri tutakuja na data kamili kutoka polisi ya watu waliopoteza maisha kwa mwaka jana, mwaka huu katika hiyo barabara, ili muone kwa nini kwanza tulichagua kwenda hiyo na kwa nini tunaharakisha utekelezaji wa huo mradi. Kutokana na importance ya mradi kiuchumi na kijamii na hali iliyopo sasa hivi, serikali imeona ni vizuri, ni bora tuanze na huo mradi. Kwa nini sasa tumeenda kwa PPP? Tumeenda kwa PPP kwa sababu serikali ilivyosema haina fedha za kutosha kutekeleza miradi yote kwa pamoja. Sisi TANROADS ni asilimia 33 tu ya miradi tumeipeleka kwenye kiwango cha lami, asilimia nyingine 67 bado, na kuna barabara zingine. Kwa hiyo serikali ikitegemea mapato yake ya ndani tu, makusanyo ya kodi, hii itachelewesha sana. Kwa hiyo ndio maana ilifikiria ni bora kama kuna uwezekano kwa kushirikisha sekta za umma waje watusaidie, miundombinu iwepo, ili hali ya uchumi ibadilike haraka, tuokoe maisha ya watu na mali zao, hata na mazingira. Magari yanapoenda taratibu, na maana kuna mimoshi inatoka, sawa? Mimoshi inatoka na nini inaharibu mazingira, uchumi wa watu binafsi. Magari yanapoenda taratibu, mfanyakazi wa mfanyabiashara ya daladala badala ya kutoka Kibaha kwenda Chalinze apige trip labda 5, atapiga trip moja kwa siku. Kama kwa siku moja anaingiza 100,000, ina maana kama ataenda trip 5 baada ya kutumia expressway ataingiza 500,000 kwa siku. Huenda katika hiyo expressway atalipa 50,000 tu kwa trip 5 hizo, 10,000 mara 5 ina maana 50,000, anabaki na 450,000. Sasa kile anachokipata mtumiaji wa barabara ni kikubwa hata kuliko fedha ambazo analipia kwa ajili ya kutumia hiyo barabara. Kwa hiyo itakuwa na monitoring mechanism nzuri sana, mradi wa kisasa, security ya hali ya juu. Kwa hiyo watumiaji vile vile wakianza kutumia wataona kweli kuna thamani ya fedha yao ambayo wanalipa kwa kutumia barabara hizo.
Kwa hiyo TANROADS tumejipanga vipi?
TANROADS kwa kweli tumejipanga vizuri sana kama nilivyosema. Sheria za PPP na kanuni zake kwanza zinakutaka uwe umejipanga katika kusimamia hiyo miradi ili kulinda maslahi mapana ya umma. Kupitia kanuni ya 23 na 24 ya kanuni za PPP za 2020, Chief Executive wa TANROADS amepewa mamlaka ya kuteua Project Implementation Team ambayo hiyo anafanya baada ya waziri mwenye dhamana, kwetu ni waziri wa ujenzi, kuidhinisha pre-feasibility study. Waziri mwenye dhamana amekwisha idhinisha pre-feasibility study, aliidhinisha zamani, na Chief Executive wa TANROADS alikwisha teua Project Implementation Team ambayo ina wajumbe kutoka Wizara ya Fedha, TANROADS, Ujenzi, serikali za mitaa na mwanasheria mkuu. Kwa hiyo hiyo timu iko imara, ni timu yenye professionals, wengine wamebobea katika, ni certified PPP advisors katika hiyo timu.
Kwa hiyo tumekuwa tukishirikiana kwa karibu zaidi kuhakikisha kwamba kwanza makabrasha ya manunuzi ya mbia atakayotekeleza huu mradi yako vizuri, yanalinda interest, maslahi mapana ya taifa, na kuzingatia muda wa utekelezaji na ubora wa mradi, vitu kama hivyo. Hiyo tumejipanga vizuri sana, na hata sasa hivi tuna mikakati ya kuendelea kujifunza. Kwa hiyo tuna training programs, Wizara ya Ujenzi imesha approve. Tunatazamia tu fedha zitakapopatikana tutaanza kusoma ili kuhakikisha kwamba tunajiweka vizuri sana. Sasa hivi tuko kwenye stage ya shortlisting, tunaandaa orodha fupi ya wabia ambao tutawashindanisha, tutawapatia makabrasha sasa inaitwa RFP, ili watuletee zile technical proposal zao na contract conditions pamoja na financial proposal ambazo tutazifanyia evaluation. Kwa hiyo wakati huo tunaandaa hizo. Kingine ambacho nataka kusema ili kuhakikisha kwamba tunapata maslahi mapana katika huu mradi, tulifanya procurement ya transaction advisor, kwenye sheria anajulikana kama PPP advisor. Huyo ni mtaalamu kutoka South Korea ambaye wamebobea katika miradi, wamefanya sana. Kwa hiyo ndio wanatusaidia kuandaa makabrasha ya zabuni, pamoja na waliandaa na feasibility study ambayo ilishapata approval ya steering committee ya Ministry of Finance. Kwa hiyo tumejipanga sana, tunaendelea kujizatiti kuhakikisha kwamba cha kwanza ni sisi kwetu first rule of thumb katika kuhakikisha kwamba tunapata maslahi mapana ya taifa katika huu mradi ni knowledge, second rule of thumb knowledge, third rule of thumb knowledge. Tunajua tusipokuwa na elimu madhubuti ya hii miradi ya PPP na vihatarishi vilivyopo vinavyokuwepo, unaweza kukuta kwamba taifa letu likapata hasara badala ya kupata faida. Kwa hiyo tumejipanga vizuri sana kuhakikisha kila leo, kila kukicha sisi ni kusoma tu, ni kusoma, ni kusoma, na kuhakikisha timu yetu ile ya kusimamia utekelezaji wa mradi inakuwa na resources zote ambazo zitawezesha kuhakikisha kwamba tunapata kiwango bora cha mradi.
Asante sana. Na unaweza kunieleza mwamko wa hawa wabia umekuwaje? Wamejitokeza wengi na mnatarajia sasa lini rasmi huu mradi utaanza?
Ya, asante kwa hilo swali. Mwamko wa wabia ni mkubwa sana. Wabia wengi wamejitokeza tulipotangaza ile request for qualification RFQ, ni kama ni expression of interest. Wamejitokeza wabia wengi sana, na maana kwanza wanao hakika wakiwekeza watapata. Na wasemaji wao wanasema kwamba warukako tai ndiko mzoga uliko. Kwa hiyo ukiona tai wanaruka mahala fulani hawajakosea, kuna mzoga. Kwa hiyo ukiona watu wawekezaji wengi wanaokimbilia huu mradi wa expressway kutoka Kibaha kwenda Morogoro, wajue kwamba kuna tija.
Na rasmi tunategemea kuanza lini mradi huu?
Huu mradi, mchakato huu kutokana na sheria zilizopo kidogo utakuwa na mlolongo. Sasa hivi soon tunakamilisha shortlist. Tukishakamilisha shortlist, ina maana tutawapatia kitu kinaitwa RFP, na katika hiyo RFP tukiwapatia itabidi tuwape kitu kama sio chini ya miezi 3 wao kutuletea technical and financial proposal zao. Wakileta baadaye, hapo ndio evaluation process inaanza. Kwenda evaluation process ikachukua tena miezi 2 mingine. Baada ya kuevaluate sasa kuna negotiations, utakuwa una negotiate kwenda kuna kitu kinaitwa commercial closure, sawa? Mnamaliza mambo yote ya kimkataba na nini na nini. Sawa, mkishamaliza commercial closure, baadaye mnamaliza kitu kinaitwa financial closure. Kwa hiyo mpaka mwaka kesho kwenye mwezi wa 4 tunatarajia tutakuwa tuna matokeo mazuri kama tutaendelea na umoja wetu na spirit hii ya production.
Asante kwa elimu hiyo. Wewe kama meneja wa mradi huu wa Chalinze Morogoro Expressway na ndio utakayesimamia mradi huu, na kama ulivyosema hapa tutaanza muda sio mrefu mwakani, unawaambia nini wananchi wakati ujenzi huu utakapoanza? Unapenda kuwatayarisha nini? Waupokee vipi huu mradi?
Kwanza wakati ujenzi utakapoanza, nataka tu kueleza wananchi patakuwepo na fursa za ajira. Kwa hiyo waunge mkono huu mradi. Tunafanya hata kuwepo kama ni land acquisition, tutahakikisha kila Mtu ambaye ardhi yake imechukuliwa kutumika katika mradi analipwa kwa wakati. Kwa hiyo hayo tunatarajia hiyo ni wakati wa ujenzi. Wakati wa ujenzi wapokee mradi vizuri, kwa sababu una manufaa makubwa zaidi baadaye. Tulitembelea hivi majuzi mradi wa Nairobi Expressway kule Kenya, nchini Kenya, mjini Nairobi. Wanasema tangu wafungue huo mradi wao hajawahi kuona ajali yoyote ambayo ni mbaya, ni fato. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye kufikishwa polisi wala nini kwa ajili ya kwamba ajali imetokea pale, sijui na kufunguliwa mashtaka. Sana sana kama ni mlevi wamekwaruzana, mambo yanaishia hapo hapo kwenye nani, watu wanaendelea na shughuli zingine kutokana na ubora wa mradi. Panakuwepo na separator, magari yanayoelekea upande moja ni hayachanganyikani, atakuwa yanaenda tu upande huu na mengine yanaenda. Kwa hiyo ni vizuri zaidi. Kuna mechanism za kuweza ku limit kila aina ya ajali ambayo inaweza ikatokea, yani kwa hata kwa uzembe, kwa kamera zipo zina monitor. Kwa hiyo ukiona mtu anaendesha vibaya wanamkuta mara moja, wanawahi kabla hajasababisha ajali. Kwa hiyo wako vizuri sana. Kwa hiyo tutegemee na sisi hapa nchini tutakuwa tuna mradi wa kisasa kama huo, ambapo hawatatumia tu kama usafiri, itakuwa ni sehemu ya utalii vile vile. Itakuwa utalii. Huu mradi utakuwa na sehemu za mapumziko vile vile ambazo zimeboreshwa vizuri sana katika nani ya barabara. Sawa, nataka kupata viburudisho, sightseeing. Kwa hiyo utakuwa ni mradi wa aina yake wa kipekee.
Asante sana. Una jambo lolote lingine ungependa kuongelea kwa serikali?
Kwa serikali, kuhusu serikali kwa kweli labda nipongeze serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa uamuzi wake wa kijasiri kufikiria utekelezaji wa miradi kwa jinsi ya PPP. Duniani kote, sehemu nyingi duniani, huu utaratibu unatumika sana na unapatia serikali nyingi duniani relief kubwa sana ya kifedha. Kwa hiyo serikali nyingi unakuta zinakuwa zina concentrate kuhudumia jamii, lakini miundombinu mingi inawekwa na private sector kwa makubaliano maalum, hizi concession. Kwa hiyo inaleta ahueni sana, na kwa kufanya hivyo unaweza ukakuta sasa mikakati ya kiuchumi, miundombinu ya kiuchumi katika taifa la Tanzania ikapatikana kwa haraka zaidi. Mara nyingi huwa ninawaambia watu kwamba tuna uchumi wa taifa uko related na land utilization and management. Ardhi ya Tanzania kubwa sana, pasenti kubwa, hadi zaidi ya 70% unaweza kukuta kwamba haijatumika ipasavyo. Kuna maeneo ambayo yana rutuba kubwa sana. Kuna maeneo mengine ambayo kuna madini na sasa hivi graphite nafikiri wamegundua kusini huko madini ya graphite yapo, kuna makaa ya mawe, tuna madini ya kila aina, madhahabu, manini manini. Unakuta ardhi yote yako ardhini.
Ndio.
Kwa nini hizo sehemu zinakuwa ni nzuri kiuchumi lakini hazichangii katika uchumi wa taifa? Ni kwa sababu hazifikiki. Hata kama kuna madini ya thamani namna gani, eneo ambalo halifikiki huwezi ukachimba, sababu hayo yote unahitaji mitambo upeleke na resources zingine uzipeleke kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sasa nani anafikia. Kwa hiyo kwa utaratibu huu wa kusaidiwa na sekta za umma kutengeneza miundombinu, tunatarajia kwamba uchumi wa taifa letu unaweza ukakua kwa kasi sana, na hizo sehemu ambazo zilikuwa hazina mchango kiuchumi katika taifa letu, zile ardhi maeneo yataunganika sasa, yatakuwa yanachangia katika pato la taifa na itaongezeka kwa kasi sana. Vile vile ningependa kutoa shukrani zangu za kipekee kwa waziri wetu wa ujenzi Profesa Makame Mbarawa kwa ujasiri wake wa kusimamia maono yake. Labda kwa kipindi kingine nimesema tutaongelea miradi ya EPC plus financing, nitaongea kwa upana zaidi jinsi hiyo miradi inavyotekelezwa na tuko kwenye stage gani. Kutokana na ujasiri wa waziri wetu kusimamia maono yake, haya maono ya PPP na miradi ya PPP, nafikiri yeye ndio aliyasukuma zaidi.
Hii mambo ya PPP zamani katika taifa letu, watu walikuwa mpaka wakati mwingine wanakejeli, wanasema ni miradi ya planning and the planning and the planning. So if you are in the PPP unit, it means plan and the plan and the plan until you retire. Lakini hii notion waziri wetu ameibadilisha. It's not again planning and planning and planning. Sasa hivi ni utekelezaji. Tumeenda kasi sana ambayo haikutegemewa katika maandalizi ya mradi wa PPP kutoka Kibaha kwenda Morogoro, spidi ambayo haikutegemewa, sawa?
Ndio.
Na watu sasa wanaona kwamba inawezekana. Na hii tunaomba Mungu ifanyike haraka ili iwe mfano na iweze kufungua macho sekta zingine za umma nchini Tanzania kushirikisha sekta za binafsi katika utekelezaji wa miundombinu ya kazi ya nchi yetu. Kwa hiyo namshukuru sana Profesa Makame Mbarawa, vile vile nimshukuru hata aliyemteua rais wetu. Kwa hiyo rais naye anajua kuchagua watu, ina maana. Kwa hiyo anachagua watu sahihi na aendelee kutuchagulia watu wa namna hii, ni kwa ajili ya manufaa mapana na maslahi ya taifa letu la Tanzania. Napenda kuwashukuru vile vile TANROADS, wengi vijana wengi sasa hivi wanajitokeza wanasema wanataka kufanya kazi kwenye PPP, kwenye EPC plus Finance. Namshukuru na Chief Executive wetu kwa uongozi wake mzuri, kutuweka vizuri na kutuorganize vizuri katika kutekeleza haya majukumu ya ujenzi wa barabara TANROADS kwa maslahi mapana ya taifa letu.
Asante Engineer Kitainda Harold kwa elimu nzuri tu kuhusu masuala ya utekelezaji wa baadhi ya barabara kutumia utaratibu wa ubia baina ya sekta ya umma na sekta binafsi PPP. Naomba tuungane katika kipindi kijacho ambapo tutaongelea utekelezaji wa baadhi ya barabara za kupitia utaratibu wa Engineering, Procurement, Construction plus Financing, EPC plus Financing. Asante, naitwa Aisha Malima, ni afisa habari mkuu TANROADS.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.